Ushindi wa jasho na damu, lakini ligi yote kwa yote ligi ni ngumu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3 pamoja na Azamu nao pia wamepata pointi 3, tunakuwa tumesare kwenye pointi, maana wanatuzidi kwenye magoli, lakini yote kwa yote ligi imemalizika salama. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naamini kabisa Simba ameshika nafasi ya tatu, lakini Simba msimu ujao ana qualify kwenda Champions League kwa sababu kinachombeba ni pointi nyingi kule CAF.
Ndio.
Yeah.
Msimu ujao
Kwenda Champions ni Confederation, sio Champions.
Yeah. Hapana, Simba hawezi kwenda Confederation hata kama ingekuwa timu mbili, Simba angeenda Champions League mwakani kwa sababu hata National League mwaka juzi alikuwa nafasi ya tatu, alikuwa alishiriki Champions League. Kinachotubeba CAF ni pointi. Hata kama TFF ataka kufanya kona kona, lakini Simba lazima aende Champions League. Mimi nipo hapa, mtanitafuta.
Unaamini kuwa Simba atakwenda
Mimi hawezi kwenda Confederation kwa sababu Simba ndo baba wa mpira Tanzania, ndo timu ambayo inajua mpira Tanzania, na ndio maana African Football League ilileta ufunguzi wake Tanzania. Rais wa FIFA alikuja hapa na akatoka hapa akaenda South Africa tu. Hakutembea nchi nyingine yoyote katika zile nchi nane.
licha ya Azam kuwazidi magoli, unaona kwa Azam hawezi kwenda kushiriki katika mashindano ya CAF Champions League?
Hawezi kwenda kushiriki kwa sababu Azamu yeye binafsi hana hata pointi moja CAF, anahitaji kwenda kushiriki Champions League. CAF anahitaji mtu ambaye anabeba mashindano yao, anawasaidia kupata pesa. Simba wameingizia pesa ndani ya miaka 6, na ndio maana mashindano makubwa kwa mara ya kwanza yameletwa Tanzania. Cairo hamna mashabiki, Morocco hamna mashabiki, Au Tunisia hamna mashabiki, lakini Simba tumeheshimisha kwamba mashabiki tunaingia uwanjani tunalipa pesa, na ndio maana wameleta mashindano makubwa hapa nyumbani. Kwa hiyo ni jambo kubwa, tumeheshimisha nchi yetu ya Tanzania. Maana rais wa FIFA alikuja hapa na katoka hapa kaenda South Africa kwenye ubingwa, katembea nchi mbili tu katika nchi nane. Kwa hiyo nchi sita maana yake ya kwenda. Hiyo ni heshima kubwa. Kwa hiyo mwakani niwaambie Simba Champions League, hata kama angeshika nafasi ya 4, Simba ni Champions League. Hao waliopambana kwamba Simba ashike nafasi ya tatu kashashika. Sasa tuone sasa kama Simba atacheza shirikisho ama la, lakini Simba ni Champions League mwakani. Tunzeni maneno yangu.
Aziz Ki kapiga hat-trick.
Sawa, amepiga hat-trick kwa sababu wao ndio ilikuwa finali yao leo. Hakuna kitu kingine, finali yao wao ilikuwa ni Aziz Ki. Kwa hiyo wameenda kwenye vibuyu wameloga, kina mzee Mpili leo wamemuongezea nguvu, amepiga hat-trick. Yote kwa yote mimi nampongeza, amepambana. Kwa sababu alipokuwepo mpaka saizi kwenda kuchukua kiatu, vita ilikuwa ni kubwa kwa sababu wana miaka 7 hawajawahi kutoa top scorer. Ndio mwaka wa kwanza huu wanatoa top scorer peke yake. Hawajawahi kutoa top scorer toka 2017 atoe Tambwe. Kulikobaki Simba miaka 4 wote walitoka Simba. Lakini mwaka wao wa kwanza kuwa bingwa 2022 katoka huko George Mpole. Msimu uliopita alikuwa Saido lakini wamempa na Mayele. Msimu huu manake ndio wamepambana, wamepewa top scorer wa peke yake kutoka 2017. Mimi nawapongeza kwa hilo.
Mmemwongeza Chama mkataba tena.
Chama hawezi kuondoka Simba kwa sababu
Unadhani wananchi wanadai kuwa huwa wanawatikisa tu kuwafanya nyinyi masikio yasimame na kuweza kumwongeza Chama Clatous, wao wanawafuata vijana.
hakuna kitu kama hicho. Ile nimeambia ni gereji magari mabovu, gari nzima hawezi kukaa pale. Aziz Ki anaondoka. Tunzeni maneno yangu. Leo wanasema mchezaji mzuri, nimemsikia engineer, hawezi kubaki kwenye ile, hawezi kuondoka kwenye ile timu. Yale ni maneno kama mind game kuwachanganya mashabiki. Huwezi kumbakisha Aziz Ki, umenunua milioni 500, leo mnunue tena bilioni 1.2. Leo hii nimesikia Farabati nao wameleta ofa nyingine. Maana zaidi ya bilioni 4 wanamhitaji. Anabaki yule, afu mkataba hana. Yule anaondoka blaza. Tunza maneno yangu.
Anaondoka Stefan Aziz Ki.
Hawezi kubaki. Leo umenunua milioni 500 afu mnunue tena bilioni 1.2. Wewe utakuwa na uelewa kweli? Yaani mchezaji umenunua milioni 500, umempandisha thamani, leo anataka bilioni 1.2, wakati umenunua milioni 500. Hiyo itakuwa ni hasara. Wewe ufajali wa pesa. Kwa hiyo yule anaondoka blaza.
Mwakani. Yes, mchezaji kutoka Colombia. Utakuja kumuona tu, hata usijali ndugu yangu. Lakini mimi nakwambia, shika ile maneno yangu. Pointi zetu tulizitafuta kwa nguvu na kwa jasho hapa Benjamin Mkapa, kuna watu wanakwenda kuzipromosha.
Kiga, mnaingia na sura gani katika michuano hii ya shirikisho? Msimu uliopita tunasema msimu wa mwaka juzi tumemwona mtani wenu Young Africa amefika hadi hatua ya fainali. Vipi nyinyi sasa hii mtaenda kupindua meza kama wenzenu ama tusemeje?
Cha kwanza tusajili. Unajua mimi nakwambia bwana dadangu, hakuna kitu ambacho kupepesa, mpira ni pesa. Yaani kama hujafanya uwekezaji wa kutosha, kama hujasajili wachezaji ambao wana quality ya juu, huwezi kufanya vizuri. Hata kwa shirikisho tunasema shirikisho yenye mashindano madogo yana timu ndogo kuliko klabu bingwa, lakini kama hujasajili vizuri unakwenda kupata aibu. Mtani wetu alifika sehemu nzuri kwenye hiyo kombe la shirikisho mpaka kufika fainali kwa sababu mtani wetu alikuwa na timu nzuri, alisajili. Umeelewa? Kwa hiyo sisi ili tufike pale tulipofika ama tuzidi pale kuchukua ubingwa, inatakiwa tufanye nini?
Msajili.
Tusajili. Kwa hiyo sasa hivi ligi alhamdulillah, sisi tumekubali matokeo, tumemaliza ligi msimu huu kwa nafasi ya tatu. Twendeni dukani tukasajili wachezaji. Viongozi wetu nadhani timu wameiona, nadhani nao pia inawaumiza kama inavyotumiza sema mashabiki. Najua watakwenda dukani, watachukua wachezaji wa hari na tutakwenda kufanya vizuri inshallah.
Shukrani.
Asante sana.